Ukisikia Nyamongo moja kwa moja akili inawaza suala la dhahabu, uchimbaji mdogo mdogo pamoja na biashara za aina tofauti kutokana na mzunguko wa fedha. Uwepo wa mgodi wa Barrick North Mara, jamii, makampuni pamoja na vijiji vinavyozunguka mgodi huo vimekuwa vikinufaika licha ya uwepo wa uvamizi wa mgodi huo na vijana wanaojulikana kama intruder. Lakini baadhi ya vijana ambao pia walikuwa wakijihusisha na suala la uvamizi wa mgodi sasa wameamua kuacha baada ya mgodi huo kuja na mradi wa kilimo cha mboga mboga. Ungana nasi kupata mengi usiyoyajua. Makala hii imeandaliwa na Frankius Cleophas.
Kwa hiyo mimi ni na serikali kwa ujumla na mgodi kwamba waendelee kupanua wigo na zaidi ya elimu kuwapa vijana wanaozunguka mgodi wa North Mara, kuwapa elimu ya kwamba pia kilimo, ufugaji, uvuvi, kupanua miradi. Na maana wakipanua miradi hayo mahasama ya uaji yatakuwa yamepungua.
Lakini naombeni serikali na mgodi muangalie vijana wangu sana, wamepoteza maisha mgodini humu, wametuachia wachane, wametuachia yatima, tunalia, tuko hapa na mihangaiko, wawafungulie miradi. Tumekaa tukiwa si vijana, lakini ujue kwamba vijana ni moto, sisi wazee ni maji, tunazima, lakini hawaeleweki.
Sasa hivi mimi nimeamua kubadilika, nimeamua kujikita kwenye kilimo cha mboga mboga, naona kuna faida nyingi. Kipindi tunavamia mgodi, unaweza kupata shilingi hata milioni 2. Kijana unajua milioni 2 hii nitaenda nitakula, kesho nitarudi nitapata. Lakini tulivyoondoa mawazo kutoka kule kuleta huku, tumeona utafutaji wa hela wa humu ni adimu kidogo, lazima ufanyie malengo.
Ni changamoto tu za mtu, unaweza ukaona kwamba kila mtu na kazi yake, anaweza akaona hii kazi haina kipato sana kwake yeye, lakini kwangu mimi naona ni vizuri nanufaika na kidogo ninachopata.
Hili kama shamba darasa lina uwezo wa kufundisha vijana 100 wakapata utaalamu wa kilimo. Nilikuwa naomba kwamba sasa serikali inapochukua kama ni vijana 100 hao wakapata utaalamu, basi waweze kuwezeshwa wakatolewa nje ya hili shamba.
Sisi kwa niaba kama kiongozi wa shamba hili, naomba mgodi na serikali utuongezee eneo lingine, hata ufugaji wa nguruwe, samaki, ili vijana wengi waone manufaa ya ili wasiende mgodini kwa intruder.
Tutengeneze miradi mbalimbali ambayo jamii yetu vijana watakapokuwa wanamaliza shule wanaweza wakaingia kwenye ile miradi na kufanya kuona kwamba sehemu ya kwenda kufanya intruder ni riski na ni hatari.
Mavuno yaliyopatikana hapa kwa takwimu tulizonazo ni takriban milioni 85. Lakini toka tuanze hili shamba kwa msimu wa mwaka jana tulivuna milioni 168. Kwa hiyo sasa hivi tuna takriban milioni 200, kwani ukiangalia toka tunaanza milioni kama 253.
Mwingine unakuta uvamizi umetokea kama jana muda wa mchana, alafu jioni tena kuna wengine wanavamia, na sio kwamba hawana taarifa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mimi nasema ni swala fulani ambalo ni mtambuka, linahitaji vyombo vyote ambavyo vipo basi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kulitatua tatizo hili.
Lakini pia kwa wale ambao wanachochea uhasama kwa namna yoyote ile na kuwashawishi vijana kwamba mgodi huu ni halali yao, na leo kwenye kikao hiki tumeona kabisa vijana hawana wanachodai kwenye mgodi ule, pia waache mara moja kuwashawishi vijana hao.
Nilipoteuliwa kabla sijaapishwa, kulikuwa na tukio lilitokea nadhani Nyamongo. Aliuawa kijana mmoja ambao walifanya uvamizi kwenye mgodi wa Northern Mara. Kwenye ile tafrani ile, ikiwa na mapanga, visu, shambulia vyombo vya dola. Kwanza hiyo courage, naenda kupambana na serikali, hiyo courage inaanza tu kunifanya niwe na mashaka. Hii courage unaipata wapi? Siwasikii kabisa mkizungumza hayo, mko kimya. Nyie haiwakeri.
RC, ndio maana tunagawana majukumu na nyie wenye mamlaka.
Mna platform ya kulisema vizuri hilo, lakini tunakemea uididi, tunasema hujasikiliza tu, hujasikiliza tu.
Lile lile lile. No. I have rarely heard that. Mara nyingi tunawasikia mnazungumza sijui nani ameenda amevamia mgodi kule, huko mnapiga kelele kweli vizuri sana, lakini hawa wanaouana kila siku amsemi kabisa.
Haya mauaji na kipindi hiki cha uchaguzi, hebu mpige marufuku viongozi wa kisiasa kuingia kwenye misiba ile na kutoa hotuba zao.
Miaka yote ya uchaguzi kumekuwepo na wimbi kubwa la mauaji kwenye eneo letu la North Mara na hasa kwenye vijiji vyetu hivi, na ndio maana kwa miaka 15 viongozi wa upinzani wametawala hili eneo.
Au tutafute namna bora ambayo inaweza kumaliza tatizo hili. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba inapofika wakati wa uchaguzi kuna jambo. Nilikuwa
Nimewataka viongozi mbalimbali niliokutana nao, naendelea pia kuwataka na nyie watumishi wote wa serikali kwa kada mbalimbali kutokomeza mauaji ya kiholela mkoa wa Mara.
Misiba yote kwenye wilaya ya Tarime isitumike kama majukwaa ya siasa. Hii ni kwa chama chochote, vyama vyote vilivyoko wilaya ya Tarime haviruhusiwi kufanya siasa kwenye misiba.
Kamera za Cleo24 TV zinapiga kambi katika shamba darasa, kata ya Matongo, wilayani Tarime mkoani Mara.
Kwa majina naitwa Steven Kisongo, ni mzaliwa wa kijiji cha Matongo, ni mkazi wa Nyamongo. Shughuli zangu zilikuwa ni uvamizi wa mgodi. Kipindi hicho tulikuwa tunavamia, lakini mgodi ulituwezesha kwenye mradi huu unaoona tuna wa mboga mboga. Tulikuwa vijana 100 tu, lakini tulivyoshawishiwa wengi wao ambao tuko humu tuko vijana kama 42 hivi sasa hivi, sikosei. Lakini sasa hivi tunanufaika kidogo tunachopata. Ni changamoto tu za mtu, unaweza ukaona kwamba kila mtu na kazi yake, anaweza akaona hii kazi haina kipato sana kwake yeye, lakini kwangu mimi naona ni vizuri nanufaika na kidogo ninachopata. Vijana kwa mgodi, nitakachokifanya kusema kwamba vijana wasiingie pale mgodini ni kwamba fursa zipo, kila kazi na changamoto, au kila mtu anaamka na mawazo yake. Na hiyo kazi ya mgodini, uvamizi wa mgodi tutaomba tu serikali izuie, sio kwa kuua, lakini na miradi mingine iongezeke na ajira mgodi kwa mfano utolewe kwa vijana. Kila vijana atafanya kazi yake anachokipata, kwamba anapata hichi na hichi, itakuwa na nafuu kidogo.
Kwa jina naitwa Frank Chacha Mtima, ni mkulima wa mboga mboga katika shamba la kilimo na Matongo Agribusiness Farm. Mimi ni kijana ambaye tumekuja humu shambani tujiorganize kama vikundi, tukadhaminiwa na mgodi ambao tulikuwa vijana 100. Mgodi ulikuwa na lengo la kutudhamini kwenye huu mradi ili tusivamie mgodini kwa kwenda kuiba kuna nini mawe, kuiba mawe. Na tulikuwa vijana 100, ila kwa sasa hivi tumebaki vijana 42. Kwa sababu tumebaki vijana 42 kati ya 100 tulioanza, ni kwa sababu vijana walikuwa wakienda mgodini wanategemea kwa siku anaweza kupata milioni, laki, laki mbili. Ila walivyoona tumekuja humu, wengi walitoka kwa sababu waliona humu mtu anakaa hadi miezi miwili hajapata hela hata shilingi 100, anategemea mazao ndo yakue, avune, apeleke sokoni apate hela. Hiyo ndo changamoto, vijana wengi wakajiondoa kutoka humu. Changamoto zilizopo ni nyingi, ndio maana vijana wengi wameona humu kwenye kilimo cha mboga mboga hamna faida, ndio maana wakaamua kutoka. Maana kijana anaweza kukaa mwezi, miezi mitatu hajapata hata shilingi 100, lakini anajua akienda mgodini hata kwa siku anaweza kupata hata milioni 2, milioni 3.
James Kilindo ni mkazi wa kijiji cha Matongo. Kilimo biashara tumeanza vijana tuko 100, sasa hivi tuko 42, kulingana pia na kutokupata kielimu hususani kama swala la kilimo. Kwa sababu gani nizungumzie hivyo? Kwa sababu kilimo hela yake ni hela ya kusubiria. Kwa hiyo upande wa kipindi cha uvamizi huko tulikuwa tukienda maini moja kwa moja, mtu anajua kwamba anaenda kupata hela. Na mimi labda niwasihi vijana wenzangu ambao wanaendelea kuingia mgodini kwamba dhahabu mara nyingi inafika sehemu inaisha, lakini kilimo hakiishi.
Je, nini wito sasa kwa vijana ambao mpaka sasa hawajabadilika?
Vijana mimi kwangu mimi nawasihi, kama mimi kijana mwenzao, sasa hivi mimi nimeamua kubadilika, nimeamua kujikita kwenye kilimo cha mboga mboga. Naona kuna faida nyingi. Mle mgodini unaweza kwenda, kuna siku ikawa mbaya kwako, ukapigwa risasi, ukaangukiwa na mawe, ukafa, ukapoteza ndoto zako za maisha. Ukivamia mgodi, kipindi tunavamia mgodi, unaweza kupata shilingi hata milioni 2. Kijana unajua milioni 2 hii nitaenda nitakula, kesho nitarudi nitapata. Lakini tulivyoondoa mawazo kutoka kule kuleta huku, tumeona utafutaji wa hela wa humu ni adimu kidogo, lazima ufanyie malengo. Unafanya kwa malengo. Lakini mle ulikuwa ukienda leo nategemea nimepata milioni 2, najua nakula, kesho nitapata tena hata kama ni 300,000, nitaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa sifikiria hata kujenga au kufanya biashara, maana najua kila siku nitapata. Lakini kwa humu inatakiwa ufanye kwa malengo.
Kwa hiyo mimi ni na serikali kwa ujumla na mgodi kwamba waendelee kupanua wigo na zaidi ya elimu kuwapa vijana wanaozunguka mgodi, wanaosimama, kuwasi kuwapa elimu ya kwamba pia kilimo, ufugaji, uvuvi, kupanua miradi. Na maana wakipanua miradi hayo mahasama ya uaji yatakuwa yamepungua.
Nini kifanyike? Mazungumzo ni kitu cha muhimu zaidi. Na maana ya mazungumzo kwamba vijana waweze kupata elimu ya ujasiriamali kama tulivyo hapa wengine. Wapate elimu ya ujasiriamali, kufungua miradi mbalimbali, masoko nadhani yapo, wanaweza wakatafuta mahali popote. Siku hiki ni kipindi cha utandawazi. Kwa hiyo wawezeshwe vijana. Mimi nadhani kwenye kijiji hiki ama kata hii, ukweli tumekaa tangia tukiwa vijana, wengine tuna ari ya kuweza kufungua miradi mbalimbali, lakini ile elimu ni jinsi gani upate mtaji ama mkopo, hiyo tulikuwa hatuna kabisa.
Range Mtima ni mmoja wa mwanachama katika kikundi hicho. Anasema kuwa sasa kuna haja ya kuendeleza kundi la vijana ikiwa ni pamoja na kuwapatia mtaji ili waondokane na suala la uvamizi wa mgodi wa Barrick North Mara.
Ni mwanachama wa kikundi cha Matongo Agribusiness. Hatukuwa vijana pekee hawakuwa vijana pekee, walichanganya pamoja na wazee ili kuweza kuleta ufanisi, maana palipo na wazee hakuharibiki jambo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kilimo cha mboga mboga naona kinaleta kipato kizuri. Tunashukuru Barrick, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutuletea mradi kama huu. Sasa basi, palipo na kazi yoyote ile lazima kutakuwepo na changamoto. Vijana kweli walikuwa wanaingia mgodini kutafuta dhahabu, na dhahabu ndio ilikuwa ni maisha yetu sisi hapa Nyamongo. Sasa wengine wameelimika, wanalima. Ombi langu kwa serikali pia na mgodi, hili ni shamba darasa. Kila siku vijana wanazaliwa, wengine wanahitimu vyuo, wengine shule za msingi, sekondari. Mimi nilikuwa na ombi kwamba hili kama shamba darasa lina uwezo wa kufundisha vijana 100 wakapata utaalamu wa kilimo. Nilikuwa naomba kwamba sasa serikali inapochukua kama ni vijana 100 hao Wakapata utaalamu, basi waweze kuwezeshwa, wakatolewa nje ya hili shamba, wakatafuta mashamba mengine, wakawezeshwa miundombinu, wakaendelea kulima hapo.
Vilevile, mradi huo wa vijana hauna ubaguzi wowote. Chacha Bose ni mtu mwenye ulemavu. Kutokana na hali yake, anadai kuwa ameamua kujiunga na kilimo biashara badala ya kwenda kuvamia mgodi.
Mimi ni mchapakazi kwa kilimo mboga mboga na matunda. Nimekuja hapa nimejaribu kupambana na wenzetu. Humu tulikuwa watu 100, lakini tumejaribu kupambana hivyo tumebakia watu 42. Kwa watu 42 bado tunaendelea kuchapa kazi, tumebakia majembe yenyewe sasa. Mimi nashukuru sana mgodi kutufadhili kazi kama hii. Tunaendelea kupatia watoto wetu na pambana na maisha. Mimi naona kilimo biashara ni kilimo kizuri sana. Siwezi nikakwama mimi kwangu. Napambania watu wengine waendelee kupambana kazi kama hizi, shughuli kama hizi. Wapambane na maisha yao. Cha kuwapa mimi kuwasaidia au kuwapa mwongozo mgodi, mimi naomba watutolea hata mikopo tu, tunapambania tupanue miradi mingine, tuendelee kuwepo na maisha yetu. Kama ni hivyo mimi kwangu kuona kwangu. Ila kitu kingine tungepewa hata mkopo hata wa milioni ya kujiendelea, tufungue miradi mingine, kuku nini, ufugaji hata wa samaki, tungeandaa hata bwao tuendelee kuna nini kutengeneza huku. Ila kitu kingine changamoto, hata maji yanasumbua, yanazuazua. Ikiwa kama kiangazi kikipita, mazao yetu yanaendelea kuharibika haribika. Lakini tunashukuru sana. Tunachokiokota hiki tunashukuru nacho moyoni mwetu. Tuendelee kupambania hivyo hivyo maishani mwetu hadi tutakapofikia.
Felista Mwita ni moja kati ya wanawake, pia umri wake umesogea, lakini ameamua kujiunga na kikundi hicho. Anatoa kilio chake kwa serikali.
Sisi hapa tuko shambani na vijana wangu, tulikuwa vijana yani wote 100, lakini wamejiondoa kwa changamoto, wameenda wamebakia 42. Sasa hivi sisi tunafurahia sana kuona hapa tunapata kidogo kidogo, tunalizika. Lakini naombeni serikali na mgodi muangalie vijana wangu sana, wamepoteza maisha mgodini humu, wametuachia wachane, wametuachia yatima, tunalia, tuko hapa na mihangaiko, wawafungulie miradi. Tumekaa tukiwa si vijana, lakini ujue kwamba vijana ni moto, sisi wazee ni maji, tunazima lakini hawaeleweki. Tunaomba serikali, Mama Samia pale alipo asikie vijana wa mkoa wa Mara, Nyamongo. Tangia uzalendo wetu, kuzaliwa kwetu, tulikuwa tunajishughulisha na dhahabu. Hata mimi nilikuwa nikinunua haya mabwangara, lakini mgodi ulipopita 100% 50 kwa 50 tuliacha, na vijana na wasii waacheni waingie kwenye miradi mingine. Tumepoteza vijana wengi, tunalia wakina mama, sisi ndio shida, tunaachiwa watoto. Na hapa mi naona mradi huu ni mzuri kabisa, tunafaidika nao. Kwanza mimi nimejenga kanyumba, nimeweka umeme, nafurahia sana kwa sababu hata tukikaa miezi mitatu tunapata kulingana unavyolima. Kama umelima unapata kwa kiasi ulicholima. Utakachopanda ndicho utavuna. Sio kwamba waliotoka walitegemea kwamba wanaingia tu wanapata hela, lakini mpaka ulime ulichopanda hata kule darasani ndicho utafuna. Na tukumbuke kwamba tulipoanza huu mradi kuna kashairi tuliimbiwa na mkuu akatuambia hivi, kama utaipata mali utaipata shambani. Na hiyo shairi kweli mimi ndio nilishikilia, nikajua kwamba hatuende wapi, shambani ndipo kuna mali.
Francis Uhadi ni meneja mahusiano mgodi wa uchimbaji wa mawe yenye dhahabu Barrick North Mara. Anaeleza jinsi shamba darasa linavyoendelea kunufaisha vijana.
Nyamongo watu wengi shughuli zao ni madini, lakini tukaona kwamba ni vizuri tuanzishe hili shamba kwa ajili ya kuwezesha elimu ya kilimo biashara. Kwa hiyo hapa pana eka 10, tuna vikundi 10. Tulianza na vijana kama 100, lakini sasa hivi wamebaki takriban kama vijana 50. Tumepitia changamoto, lakini tumepitia pia kujifunza. Sasa hivi hili shamba limeanza 2022 mwishoni, niseme msimu ambao ulikamilika kabisa 2023, na tumeendelea mpaka kuanzia Januari mpaka sasa tulipo. Mavuno yaliyopatikana hapa kwa takwimu tulizonazo ni takriban milioni 85.
Lakini toka tuanze hili shamba kwa msimu wa mwaka jana tulivuna milioni 168. Kwa hiyo sasa hivi tuna takriban milioni 200, kwani ukiangalia toka tunaanza milioni kama 253. Mauzo haya yanafanyika ndani ya mgodi kupitia kampuni ya AKO ambayo ndiye anatulisha mgodi, lakini pia nje kupita kutokana na watu wanaokuja kununua hapa shambani. Vijana ambao wapo hapa wamejifunza mafunzo tofauti tofauti, lakini pia wao wenyewe sasa hivi ndio wanahudumia hizi. Mnaona mabomba, mnaona matuta na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, lengo ni kwamba hili ni sehemu iwe shamba darasa, vijana wanakuja wanajifunza na wanaenda kuboresha pia maeneo yao. Wengine ambao walikuweko hapo wameshaanza mashamba yao, lakini wengine bado wako hapa. Na plani ni kwamba tutatanua hili shamba na kuongeza mifumo mingine ya kilimo. Tunataka pia tuende kwenye kilimo, kwenye swala la ufugaji, lakini wale ng'ombe wa maziwa, tukifahamu kwamba sisi wenyewe kama mgodi ni watumiaji wakubwa pia wa maziwa. Kwa hiyo tutakuwa pia tunataka kutanua hili shamba kwa mfumo huo. Lakini tunaangalia pia upande mwingine, kwa mfano kilimo cha matunda kama mapapai, na kuangalia pia mahindi kwa ajili ya kuuza, sio mahindi yale ambayo utaisha mpaka mwishoni, kwa ajili ya kuchoma na kadhalika kadhalika, kwa mfumo huo wa horticulture. Kwa hivi ni
Licha ya mgodi huo wa Barrick North Mara kusaidia kundi la vijana kupitia kilimo, biashara, bado vijana wengine wananufaika na shughuli mbalimbali kupitia makampuni ya wazawa. Cleo24 TV inapiga hodi ofisi za Kemanyanki Group na kukutana na mkurugenzi Nicholas Mgaya. Anaeleza jinsi kundi la vijana takriban 70% wanavyonufaika.
Mgodi imekuwa ni sehemu ya vijana wetu kupatia riziki, lakini riziki zile sio halali. Cha msingi sisi kama jamii na viongozi na mgodi tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu madhara makubwa yanayokuwa yanapatikana na mgodi. Tumekuwa na nafasi nyingi sana kwenye upande wa community. Mfano ukiangalia kwenye upande wetu wa kampuni ya Kemanyanki tumeajiri vijana wasiopungua 150. Lakini vijana wengi 70% ni vijana ambao walikuwa intruders. Lakini sio hicho tu, vijana hao unapokuwa umeajiri vijana 70%, si kwamba umewamaliza hao vijana. Vijana hao bado kila mwaka wanazaliana, wanaongezeka, wanamaliza vyuo, wanamaliza sekondari, shule za misingi na bado wanaendelea hapo. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia mpango mkakati wa kumaliza, tutengeneze miradi mbalimbali ambayo jamii yetu vijana watakapokuwa wanamaliza shule wanaweza wakaingia kwenye ile miradi na kufanya kuona kwamba sehemu ya kwenda kufanya intruder ni riski na ni hatari kwa maisha. Tumekuwa tukipoteza vijana wengi, vijana wengi wamekuwa na vilema vya kudumu, tumeacha kina mama wengi ni wajane. Kwa ni kitu ambacho kinatumiza kama jamii, lakini ili tuweze kukipunguza ama kukiondoa, ni lazima pande zote tukae kwa pamoja, tuelimishane na then tuzungumze ukweli. Inapotokea wakati mwingine kwenye matukio kama haya, kinachokuja kutumiza zaidi ni upande wa siasa, kwamba yaweze katokea jambo limetokea kwa mfumo 1 2 3. Tuseme ukweli kwamba sisi kama sisi kwenye tukio hilo kilichotokea ni 1 2 3, ili wale wanaokuwa tumebaki basi tuweze kujifunza kwa matukio.
Je, nini hasa maoni ya vijana hao ambao baadhi yao wamenufaika na kampuni hiyo?
Najishughulisha na kazi ya kilimo nikiwa nyumbani, ndio nika apply kwenye kampuni ya Kemanyanki nikafanikiwa kupata kazi. Wito wangu kwa vijana wenzangu, tujitume kupeleka maombi kwenye kampuni mbalimbali zinazotoa nafasi za ajira katika.
Sara Julius Orindo, ni mkazi na mzaliwa wa Nyamongo, Mara Kaskazini. Ni mwajiliwa wa kampuni ya wazawa Kemanyanki Contractors. Binafsi, kabla ya kuwa mfanyakazi wa Kemanyanki, nilikuwa mama nyumbani, ni mama wa watoto watatu. Lakini baada ya hapo niliamua kuomba kazi kwenye kampuni yangu ya wazawa Kemanyanki, na wakanipokea wakaniajiri kama mfanyakazi, na sasa napata kipato kupitia hii kazi ya Kemanyanki. Ni wimbi ambalo limekuwepo muda mrefu sana, na vijana wa hapa nikiongelea ni kwamba hawataki kukubali hilo swala, kwamba yani walishaweka imani kwamba bila kuingia mgodini hawawezi kuishi.
Yaani naamini mpaka kuvamia mgodi ndio watapata mali, lakini wanasahau kwamba kuna maeneo tofauti tofauti yenye ujasiriamali tofauti tofauti. Kama sisi tunavyoamua kuomba kazi tunaajiliwa na contractors za wazawa ni nyingi. Unaweza ukaomba kazi ukaajiliwa. Kuna migodi midogo midogo ya wachimbaji wadogo wadogo, kelende, lakini watu hawezi, anakuambia ni kule anaingia shimoni anapata shilingi 10,000. Hawezi kufanyia kazi 10,000 kwa siku. Yaani anaamini akiingia huko ndani mgodini anapata 500,000 kwa masaa au kwa saa moja. Hiyo ndio imani yao walishajiwekea. Binafsi napenda kuwashauri kwamba watafute kazi, waombe kazi, hizi kazi zipo na zinatulipa. Tunaendesha familia, wajiajiri, wasiingie huko kwa sababu ni kitu ambacho sio sahihi. Ile ni uvamizi kama uvamizi mwingine.
Mimi naitwa Pendo Asumani Lugatili, nafanya kazi mgodi wa North Mara, kampuni ya Kemanyanki. Ushauri wangu mkubwa kwa vijana wanaoingia mgodini, kwa jina wanawaita intruder. Yaani naomba kwamba waachane na hiyo kazi kwa sababu imeshakuwa ni changamoto katika mgodi wetu. Yaani nashauri kwanza ajira zitolewe kwenye mgodi wetu nyingi, vijana wetu waweze kuajiriwa kama sisi tulivyoajiriwa. Tuko kwenye kampuni ya wazawa ambayo ni Kemanyanki. Kwa hiyo wenyewe wapate fursa hiyo kwa wingi, hata Barrick yenyewe inaweza kuajiri kutokana na nafasi zipo zinazotoka za wazawa tofauti na Kemanyanki, wakaajiri wale watoto wakapata fursa, wakaingia kwenye hizo kazi, wakaachana na masuala kukimbia na intruder. Na pili, kuna biashara ndogo ndogo, kuna biashara kama za vijana machinga, kuna biashara za kuuza kuku.
Apolinali Liambiku ni meneja mkuu mgodi wa Barrick North Mara, anasema kuwa suala la upotoshaji limekuwa changamoto pale vijana wanapodaiwa kuuawa ndani ya mgodi wa Barrick North Mara.
Na nafikiri shida kubwa ambayo tunaweza kuiona pia ni kwenye swala zima la upotoshaji. Unajua ukijaribu kuangalia kama walivyotangulia wajumbe kusema ni kwamba kwa mwezi huu mfano tu tunasema siku 10 au 11 zilizopita kuna kijana alizikwa pale Murwambe. Lakini tena kuna tukio lingine limetokea. Lazima tujiulize ni kwa nini. Ni kwamba labda elimu haitoshi. Ina maana kuna vitu vingine ambavyo viko nyuma ya hili ambao inahitaji kufanyiwa kazi.
Liambiko anasema kuwa sasa vyombo vyote viungane pamoja ili kutatua changamoto hiyo ya uvamizi.
Nafikiri na ni kwa nguvu sana, isiwe ni mazungumzo kama tu haya kwamba ili kuhakikisha kwamba basi aliendelee. Mheshimiwa DC, mimi nitakwambia kwa sababu na taarifa nyingi sana za kuhusiana na huu uvamizi ambao unatokea. Kuna wakati mwingine unakuta uvamizi umetokea kama jana muda wa mchana, alafu jioni tena kuna wengine wanavamia, na sio kwamba hawana taarifa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni mimi nasema ni swala fulani ambalo ni mtambuka, linahitaji vyombo vyote ambavyo vipo basi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kulitatua tatizo hili. Kwa sababu huwezi ukasema hili alafu unalalamikia hili, alafu ni mtu yule yule unamlalamikia. Ina maana wakati mwingine ni njia fulani ya upotoshaji. Sisi tuwe tunasema ukweli, tuseme ukweli kuambia vijana yale mazingira ni hatari. Kule kuna piti, kuna ambao wanaenda kule wanadondoka, wanapoteza maisha.
Kanali Maulid Surumbu ni mkuu wa wilaya ya Tarime, anasema kuwa sasa ifike mwisho kwa wale wote wanaochochea vijana hao.
Lakini pia kwa wale ambao wanachochea uhasama kwa namna yoyote ile na kuwashawishi vijana kwamba mgodi huu ni halali yao, na leo kwenye kikao hiki tumeona kabisa vijana hawana wanachodai kwenye mgodi ule, pia waache mara moja kuwashawishi vijana hao. Rasilimali iliyoko hapa Nyamongo Kwa mujibu wa sheria zetu utatumika kwa manufaa ya Watanzania wote. Lakini pia kwa sheria tulizo nazo kuna upekee wa wananchi wanaozunguka mgodi, kuna namna ambavyo wanahudumiwa, na nyie ni mashahidi. Nimetoa mifano mingi ya miradi mbalimbali iliyotekelezwa hapa, mpaka mengine mnasema ni majengo tu, sasa hata walimu hawatoshi. Kwa hiyo yoyote anayefanya uchochezi wa aina yoyote ile kwenye misiba hii au nje ya misiba atachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria. Na hapa OCD nataka uchukue hatua mara moja kwa yeyote ambaye anabainika kufanya mambo ya uchochezi kwenye mikutano au kwenye misiba inayotokea kwenye wilaya yetu ya Tarime.
Licha ya marufuku hiyo, suala la siasa bado linatajwa kuchochea suala la uvamizi wa mgodi huo.
Haya mauaji na kipindi hiki cha uchaguzi, hebu mpige marufuku viongozi wa kisiasa kuingia kwenye misiba ile na kutoa hotuba zao. Zinapelekea vijana wetu kufa na kupelekea viongozi wa vijiji tuliopo kupewa tuhuma nyingi kwamba sisi ndo tunawazuia, sisi tumepewa rushwa. Kijiji kinachoongoza kwa mauaji au kuzika ni kijiji changu cha Nyabichune, kina wajane wengi, nishazungumza mengi.
Mara nyingi mkuu wa wilaya, mimi nimefanya utafiti hapa ambao sio wa kuambiwa, ni wa kujionea. Miaka yote ya uchaguzi kumekuwepo na wimbi kubwa la mauaji kwenye eneo letu la North Mara na hasa kwenye vijiji vyetu hivi, na ndio maana kwa miaka 15 viongozi wa upinzani wametawala hili eneo kwa kutumia platform hiyo kwamba serikali inapelekea mauaji. Kwa hiyo mara nyingi siasa hizi ambazo ziko kwenye maeneo yetu haya wanatumia hiyo fursa, na ndio maana ukiangalia ukipima mwaka huu ambao tumeingia 2024 mauaji yamefanyika. Mimi mwenyewe pale kwangu Genkuru na watu wanne ambao tayari wameshauawa hapa.
Mimi nilikuwa nafikiri tukubaliane, ikiwezekana kwenda kufika mwisho au tutafute namna bora ambayo inaweza kumaliza tatizo hili. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba inapofika wakati wa uchaguzi kuna jambo. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Godi jana, inawezekana hili nalo linachangia kwa kiasi kikubwa, kwamba watu wanataka kupanda kwenye mili ya watu waliokufa na kuomba kura.
Rumbu anatumia fursa hiyo kupiga marufuku suala la viongozi wa kisiasa kufanya siasa misibani, bali waandae mikutano kwa ajili ya kuongea na wananchi.
Misiba yote kwenye wilaya ya Tarime isitumike kama majukwaa ya siasa. Hii ni kwa chama chochote, vyama vyote vilivyoko wilaya ya Tarime haviruhusiwi kufanya siasa kwenye misiba. Tuitishe mikutano ya hadhara. Uzuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu mikutano. Twende tukafanye siasa zetu kwenye mikutano kwa mujibu wa sheria, lakini sio kutumia majukwaa ya misiba.
Vilevile, mkuu wa wilaya anatoa maagizo kwa afisa madini mkoa wa Mara kuhakikisha anafanya ukaguzi kwa mashirika ambayo hayafanyi kazi, leseni zao zifutwe.
Afisa wa madini wa mkoa aje afanye ukaguzi wa krasha ambazo hazina vyanzo vya kupata mawe kwenye maeneo haya, na wale ambao watakaobainika kwamba hawana vyanzo vya kupata mawe, basi leseni zao zichunguzwe na ikiwezekana zifungwe.
Kwa upande wake, Kanali Evans Mtambi anasema kuwa kila mtu ana jukumu la kutoa elimu ili vijana waweze kuondokana na suala la uvamizi wa mgodi huo.
Nilipoteuliwa kabla sijaapishwa, kulikuwa na tukio lilitokea nadhani Nyamongo. Aliuawa kijana mmoja ambao walifanya uvamizi kwenye mgodi wa North Mara. Kwenye ile tafrani ile, ikiwa na mapanga, visu, shambulia vyombo vya dola. Kwanza hiyo courage, naenda kupambana na serikali, hiyo courage inaanza tu kunifanya niwe na mashaka. Hii courage unaipata wapi? Akauawa kijana mmoja pale.
Zilipigwa kelele kweli kweli, polisi wanaua, polisi wanaua, polisi wanaua, polisi wanaua, polisi. Hey! Na mimi nikaogopa kweli kweli, nikasema jeshi letu la polisi limekuwaje? Kwa nini wameua kijana wa watu mgodini? Nilipokuja Mara, kila siku asubuhi ninapoamka, taarifa fulani kachinjwa, fulani kakatwa hiki, fulani hiki. Husikii kabisa kule kwenye jamii wakiona kama hilo ni tatizo. Mwezi wa tatu peke yake, kwa sijui kwa wiki tatu zile sijui ngapi, wamekufa watu 17. Kwa hii kuchomana bisibisi, sijui kisu kufanyaje, wivu wa mapenzi, sijui kalewa kafanyaje, watu 17. Hayazungumzwi. Sasa sijui kwa nini yule aliyeenda kuvamia kule ilionekana ndo the story of the city, lakini haya mauaji mengine humu ndani ni ya kawaida, hakuna anayezungumza. Kwani hawa sio watu? Nawaagiza watumishi wote kwa nafasi zetu tuhakikishe tunaifikia jamii na kutoa elimu. Ninaagiza katika mkoa wa Mara, wilaya zote, Mheshimiwa DC, hili ni la kwako kwa utekelezaji, yaundwe mabaraza ya usuluhishi wa migogoro katika kila kata.
Mkuu wa wilaya ya Tarime anasema kuwa mgodi uendelee kutekeleza yale yote ambayo yako kwenye mkataba.
Mgodi kwa upande wao wana mambo ya kufanya. Kwa hiyo yale ambayo yapo kimkataba tuendelee kutekeleza kama ilivyo kwenye mkataba. Mkataba na serikali kuu, mkataba na serikali zetu za mitaa, na utekelezwe vile vile ambavyo mmekubaliana. Lakini uvamizi kwenye mgodi nao tunatolea maelekezo ukome mara moja. Maana yake sasa serikali yetu kuanzia ngazi ya kata, vijiji na vitongoji viende kusimamia agizo hili na tutoe ushirikiano. Sehemu wanapojikusanya vijana hawa na kufanya mambo haya ya kihalifu ni kwenye maeneo yetu. Toe taarifa. Wale ambao mlikuwa mmesita sita kwa hofu ya kutajwa, mmeshatolea maelekezo hapa. Toe ushirikiano.
Mkuu wa mkoa anaongeza kuwa kuna haja ya vyama vya siasa pia kuendelea kukemea suala la mauaji na sio mauaji yanayotokea eneo la mgodi tu, wakati bado kwenye jamii mauaji yanatokea.
Mapanga, bisibisi kila siku. Siwasikii kabisa mkizungumza hayo, mko kimya. Nyie haiwakeri.
Sasa unajua Mheshimiwa RC, ndio maana tunagawana majukumu na nyie wenye mamlaka mna platform ya kulisema vizuri hilo, lakini tunakemea we did, tunasema hujasikiliza tu, hujasikiliza tu.
Lile no. I have rarely heard that. Mara nyingi tunawasikia mnazungumza, sijui nani ameenda amevamia mgodi kule, huko mnapiga kelele kweli vizuri sana, lakini hawa wanaouana kila siku amsemi kabisa. 17 wiki tatu tu za mwezi wa tatu wameuana hivi kwa bisibisi na visu. Mwezi huu wa nne sijui wameenda wangapi, tukihesabu tangia Januari hapa ni 100 na hamsemi kabisa. Na wewe usemi,
Tunasema sema nafikiri hiyo ni
mseme bwana, sawa? Mwambie community, muelimishe community, watu waishi, wabadilike, wabadilike. Kuna njia tofauti za ambazo ni suluhu ya matatizo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.